Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu na zikumilikieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena katika kipindi chenu kizuri mnachokifuatilia na kukipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kujipanga katika maisha. Nakipigia mfano tu kipindi hichi kabla ya kijaanza na kabla ya kumkaribisha mgeni wetu adhimu, ndugu yangu mpendwa kabisa. Mfano wa kipindi hichi ni kama vile umeingia ndani ya nyumba yako, ndani ya chumba chako, ukakuta kwamba labda mtoto wako, labda wewe mwenyewe, au kwa sababu moja au nyingine kimevurugika juu chini. Sasa ukaanza kukipanga hicho chumba hadi kikawa kimependeza, mtu akikiona anapata kufurahi machoni, vile vile anafurahi yale ambayo anaona mbele yake. Lakini pia katika upande huu wa kujipanga kimaisha, tutakuwa na mgeni adhimu kabisa, kipenzi changu mkubwa kabisa, Ustadhi Ahmed Al-Barwani. Assalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh shekhi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, salama tupo.
Tumeanza na ibtisama hii, basi kipindi itakuwa kizuri inshallah.
Insha Allah biidhnillah, insha Allah.
Jazakallah khair. Allah idumishe.
Hayak Allah, hayak.
Amin. Tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته للمشاهدين الكرام. شكرا قناة الاستقامة كنت فرصة مرة ثانية إن شاء الله niko hapo kwa المكان المبارك بإذن الله سبحانه وتعالى.
Naam.
وكما ذكرت كما متاجة إنه العظيم هو الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا، وهذا المكان أيضا نشش في عظمة وفي ما شاء الله kuna madarasa mengi tumestafidi kwa hii kanaa hii hasa الاستقامة na hasa kanaa ni juzi na وانت يعني الحمد لله ما شاء الله، يعني ما شاء الله kuna ilmu nafa inatoka kwenye kanaa hii na kwenye YouTube wala kwenye kanaa television, وان شاء الله kuna jumhur watastafid sana kwa mpango ya nini, kwa mipango, kujipanga maisha leo inshallah, inshallah.
Naam. Naam. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Asante sana. Alhamdulillah. Naam. Naam. Kujipanga kimaisha. Naam. Naam, nitakuitikia dua. Alaykum salam akhi Ahmed. Bila shaka mtu anahitaji sana kujipanga. Labda huenda akawa huko alikotoka ni mbali, lakini pia maisha yake ilikuwa hajui amesimama wapi au ametoka wapi, amesimama wapi, hajui aende wapi au aanze.
Naam, فعلا
Labda shaka leo atapata taaluma zilizokuwa kubwa adhimu kabisa kupitia kinywa chako kizuri, ili aweze kuanza safari yake mwanzo.
إن شاء الله.
Na nafikiri labda hakuna aliyechelewa, hata yule ambaye ni mtu mzima, kila mmoja ataweza kuanza baada ya kukifuatilia kipindi hichi kwa undani sana kukielewa.
أبدا أبدا صحيح.
Na bila shaka akhi Ahmed, tukizungumzia swala zima la kujipanga, tuna maana gani tunaposema kujipanga kinafsia? Mtu kibinafsi vipi aanze kujipanga, au maana yake nini kujipanga kwanza?
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Naam.
Ni kujipanga au fan التخطيط kwa Kiarabu ni inaitwa fan al-khata ala alwaraq, au kwa Kiswahili nasema ni fan kukosea kwenye karatasi.
Naam. Aha, ni makosa tu juu ya karatasi.
Ni makosa juu ya karatasi kabla jawa reality, kabla kujawa kwa maisha binafsi, bimaana انه kosea unavyotaka kwenye karatasi, inshallah itakaa mwezi, mwezi miwili, kosea unavyotaka, mwaka, mwaka mwili, kosea unavyotaka, plani andika juu, badilisha kabla hujaifanya kwenye maisha.
Aha. Aha. Ndiyo, ndiyo. Aha. Aha. Naam, naam. Aha, naam. Madhali ipo katika makaratasi bado wewe haujakosea wala hauitwi mkosa.
Ya بالضبط.
Naam, naam.
Yani ukile ukaandika kwenye karatasi mafikra yataanza kuondoka.
Aha. Ndiyo.
Daima subhanallah, yani fi القرآن الكريم tanun wal qalam wama yasturun, هي واحدة موعظة.
Kabisa kabisa. Naam.
عظمة القلم لما unaandika kile الافكار zako unaandika kwenye karatasi, ziandike, yani kila ukiandika tashtiti zinatokea kwenye binadamu kwa akili inakuwa inatoka, inakuwa kila kitu very clear mbele yako.
Aha.
So unaweza hii mbona sijafikiria kitu hicho, lazima nibadilishe.
Mhm.
So ndio maana nakwambia kosea unavyotaka kwenye karatasi kabla hujaifanya kwenye maisha yako.
Aha. Aha. Ndio maana katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almasaha, kifutio. Ina maana wewe unaweza ukabadilisha, ukafuta.
بالضبط.
Na wanasema kufuta kosa ni sawasawa na kuandika kizuri.
صحيح صحيح.
Naam.
يعني nitakupa mfano, let me explain more. Ni maneno au rasma kwenye karatasi unakiandika, ni mchoro au maneno.
Mhm. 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 Mchoro. Aha.
Mara nyingine watu wanakuwa wana plani, wanafanya mpango kwenye akili hawajaandika, lakini mimi nansah jamii alhadhirin, jumhuri wanatizama kana hii leo, Aiandika kwenye karatasi.
Akili zao. Aha. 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 Mhm.
خلي كل شيء، kila kitu maktub kwenye karatasi, imeandikwa kwenye karatasi. Ni muhimu sana kitu hicho.
Ndio. Aha.
Mie kwa watu kama usema nilikuwa mtashattat sana, yani في 2016 2017 2016 2017 lifika marhala stage mko sijui nataka nini, nilifika wapi, mko sina plan imeandika kwenye karatasi.
2017. Aha.
Sasa ndio kama قناة الحلقة الماضية اللي مرة بيتا.
Naam. Mpendwa watazamaji, tutakuomba sana ufuatilie kipindi cha ndugu yangu mpendwa Ahmed Al-Barwani katika kipindi chake cha mwanzo. Vile vile itakuwa ni vipindi ambavyo vinaungishana na vinakamilishana nafikiri. Naam, ndio.
بالضبط بالضبط. ف lisafiri sana, likantafuta nataka kufika wapi, nataka ruya yangu nini, nataka maishani بعد طبعا بعد العبادة والجنة وهذا، لكن في الدنيا nataka nini?
Mhm. Ndio. Aha. Naam, naam. Aha. Aha, aha.
فناfikiria ruya nataka kufika wapi, ف vision, mission.
Mhm. Vision. Aha. Aha.
Sasa ni plan بالمختصر أو in short plan inachukua from point A to point B.
Mhm. Mhm. Inakutoa katika labda unavyosema wewe maandishi na kwenda katika kufanya kitu cha pili ambacho labda huenda kikatafsiri yale maandishi kwa vitendo.
بالضبط.
Ehe.
Kama مثلا nakupa mfano, nataka kusafiri kama nchi kabla jirani au jirani nchi zetu kama Imarat au Saudia au whatever.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa nataka kusafiri au nataka kwenda Imarat au nataka kwenda Saudia, basi takwenda hivi?
Mhm.
La, lazima panga, natafuta gari, natafuta kampuni, naweka pesa, nachagua njia gani itakwenda, hoteli gani itafika.
Hapana. Mhm. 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 Nitafikia
Sasa nafanya mpango na so najiendea tu. Kuna watu wanajiendea wengi.
na
Ndio maana unaona kama usema unaingia chumbani naona mvurugo kila pahala.
mmoja katika wanaosema anasema usiishi ovyo, utakufa ovyo na utafufuliwa pahala ovyo ovyo tu. Naam.
فني مهم sana kujipanga. صح انه يعني بمعنى انه كل شيء مكتوب، ولكن لازم ناخذ بالاسباب،
Ndio, ndio. Kabisa, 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 kabisa.
والارزاق بيد الله
Mhm. I'qilha wa tawakkal.
على الله.
Naam.
ف يعني كما سبحان الله، مثلا مثال hiyo ya kusafiri, ni plan kusafiri, subhanallah, imetokea kitu kama isar au weather imebadilika, mbuga au vita au whatever imetokea, sasa tabidi ni cancel, ni change direction yangu.
Ndio. Mhm. Kimbunga. Mhm. Aha. Kabisa. Naam.
Sasa ndio maana mtu akipanga in advance kabla kuikifanya kitu hicho, itamsaidia kusave pesa, itasaidia ili asipoteze pesa, itamsaidia hivyo asijiendee pale popote.
Ndio. Mhm. Asidhuru nafsi yake.
Naam.
Na hapa kama unaashiria akhi Ahmed kwamba mtu lazima awe na plan A na plan B.
B.
Ikitokea hivi nitafanya hivi. Au anajipanga hata katika zile plani zake za jambo.
Na hiyo موضوع tuzungumzia baadaye inshallah.
Naam.
Kuna موضوع la kuzungumzia hasa ya plan A na plan B baadaye.
Naam, naam.
Nitakupa mfano mwingine, nataka kujenga nyumba.
Mhm.
Sio hasa Omani hapa, nataka kujenga nyumba.
Ndio.
Kitu cha mwanzo nataka kufanya nini? Hali nitakwenda basi kujenga pale popote?
Hapana. Kwanza kiwanja.
Lazima nitafute kiwanja.
Kiwanja. Aha.
Kitafuta kiwanja nitakwenda nafanya nini?
Aha. Na huenda nitakinunua au labda nitakipata kutokana na serikali.
بالضبط. Baada ya kiwa خلاص na kiwanja mkononi sasa.
Ehe.
Step 2 niende nitafute mtu muhandis ananichorea nyumba. Ndio maana nikamwambia ya kalam ya rasma ala alwaraqa.
Mhm. Ramani ile ramani ile kwanza ya nyumba utachorewa.
بالضبط.
Ni plani ramani ambayo ipo karatasini. Ehe.
Sasa ukimaliza hiyo plan una karatasini خلاص, utakwenda kuchukua mwafaka kwenye serikali, kwenye hukuma.
Ndio. Ehe. Vibali mbalimbali.
بالضبط.
Ehe.
Sasa kichukua mwafaka nini sasa, alafu natafuta mukawil au mtu atanijengea nyumba yangu, mjenzi.
Mjenzi. Naam. Ehe.
Na huyo mjenzi aifuate hiyo plani step by step kama ilivyochorwa.
Kama ilivyochorwa senti kwa senti, mita kwa mita. Ehe.
Asabt.
Allahu akbar.
Kama subhanahu yule mjenzi yani akigundua kama kuna makosa kwenye plani, hakimalishi, hawezi kukamilisha, atabidi anamfuata owner au ule muhandisi alikaichora plani ya nyumba, aambie kuna makosa fulani, fatabidi tubadilisha, tu adjust kwenye plani.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ndio. Turekebishe, turekebishe. Naam.
Hiyo mfano basit jiddan kama habari ya plan, kumpango, lazima upange unataka kufanya nini.
Ehe. Ndio.
Na hiyo hata hiyo kiwanja kama utanunua au kipewa kwa serikali, خلينا tuchukue mithali, kama utakinunua hicho kiwanja, lazima utizame kama jira saliha, jirani wazuri, kuna skuli, kuna msikiti, kuna maduka, kuna khadamat, maji na umeme.
Mhm. Ndio. Msikiti, ndio.
Sasa una plan, watizama yote.
Naam, naam.
This is the first stage.
Na ndio maana value ya kitu inazidi kwa kadri zile service au viundo kazi au vitu ambavyo vipo pale, kama ni umeme, maji, maduka, daima unakuta kitu kinakuwa na value yake au thamani yake kubwa.
نعم نعم، والتخطيط الصحيح انه kupanga صح، يعني kama ukinunua kiwanja pahala صح, wewe mwenyewe umesave vitu vingi sana. Yani kama umesema kama maji, umeme, viduka vile inakupa value kwenye kiwanja chile. Sasa sawa na hayati yako lazima ujipange, itakupa qima value kwa maisha yako wewe mwenyewe binafsi.
Naam, naam. Asante sana. Asante sana kwa Ahmed.
Ndio maana kwamba التخطيط هي فن الخط على الورق، والتخطيط مهم جدا.
Jazakallah khair.
أي بمعنى kwa Kiswahili إنه التخطيط kupanga ni fan kukosea kwenye karatasi kabla hujaifanya maishani, na kadhalika إنه التخطيط kupanga muhimu sana kwa binadamu.
Ndio maana swali letu la pili katika kipindi cha leo, kwa nini imekuwa yani kujipanga ni muhimu namna hii, akhi Ahmed?
Hiyo suala muhimu sana Sheikh Rashid.
Naam, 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 naam.
إذا فشلنا في التخطيط فقد فشلنا، فقد خططنا للفشل. أو kwa Kizungu بمعنى if we fail to plan we have planned to fail.
Allahu Akbar. Aha, tukishindwa kupanga ina maana tumeshapanga kufeli.
بالضبط.
Tukishindwa, mpendwa mtazamaji, tukishindwa kupanga, kama tutakuwa hatuna uwezo wa kujipanga, basi sisi tumeshajipangia tayari kufeli katika maisha. Aha.
وطبعا ونحن كإسلام tunajua كل شيء مكتوب رزق بيد الله سبحانه وتعالى، ولكن لازم تشكر من الأسباب، تأخذ بالأسباب.
Kabisa. Naam, naam, naam.
وهذا طبعا يعني لا جدال فيه. لازم tupange, tujitahid, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwaffiq.
Fa inna samaa la tumtiru dhahaba, mbingu hainyeshi dhahabu. Lazima mtu isa ibn Adam, Mwenyezi Mungu atakuwa nawe.
والله سوف يسعد، والله سوف يكون معنا بإذن الله سبحانه وتعالى خطوة بخطوة نحو القمة، كما unasema دائما يد بيد peponi mahali peponi.
Naam, naam. Kabisa. Mkono kwa mkono hadi peponi. Naam.
خلينا نkupa mithali kwenye hiyo mambo takhtit, kwa nini muhimu sana mambo za nchi.
Kwa nini muhimu? Naam.
Kwamba mfano Oman, Saudia, Imarat, Turkia, Singapore. Sio kama Oman si tunao Vision 2040, wametupa direction wapi from point A to point Z, from alif ila ya.
Naam, naam. Mpaka mwaka 2040 inatakiwa Oman iwe imejenga nini, imefanya nini, imeplani nini, imekuza vitu gani, imeuza nini, kila kitu kipo katika
في القطاعات zile sectors اللي ina cover sekta gani, mahawar gani, target gani.
Mawizara tofauti tofauti, kila wizara na plani yake.
Kuna vision, kuna ru'ya. Ndio maana unasema mwanzo kuna unataka kufika wapi, mtazamo wa mbali wapi unataka kufika.
Mtazamo wa mbali.
Baada خلاص اكتشفت ان kuna ru'ya au mtizama خلاص ile مكان مثلا 2040 naanza kufanya detail planning, vipi tafika from point A to point B
Baada ya kuwa tayari ile plani ya mbali imeshakuwa imeandikwa, sasa mnaanza kutekeleza yale ambayo yapo katika plani A, B, C mpaka Z.
mpaka Z. Na kama tukwambia mfano ile Singapore, kuna mithal sana wanatoa habari Singapore, المثل السنغافوري في النجاح السنغافوري tunajua في السياحة، في الاقتصاد imetoka wapi.
Naam. Fi siyaha.
Yani ilikuwa min yani الدول ile ilikuwa nchi zilikuwa maskini sana, sasa hivi min aqwa min aghna al-aghniya, yani kuna nchi zile mashallah imeendelea sana,
Naam, naam. Maskini sana, ndio. Tajiri sana, tajiri sana. Naam, naam.
imekuwa na vision, ina ru'ya na imefanya plani na ime execute your plan.
Naam. Naam. Pamoja na kuwa yani kiongozi wao ni mwanamke, na sio kama nadharau wanawake, lakini pia ameliweza hilo kwa sababu amejipanga vizuri.
Germany si الرئيس السابق لميركل، المستشارة ميركل، na كانوا wanasema ni one of the powerful leaders of the world, ni mwanamke yani mashallah.
Ndio. Kabisa. Na ni mwanamke. Ndio.
Kan Omani imeendelea sana kuwapa wale cheo wanawake, yani kwani wanawake mashallah wana nguvu, hasa wanawake wanamiza kwa wanaume, wanajua kupanga.
Hamasa. Allahu akbar. Mtatusame, poleni poleni wanaume.
Kuliko si للأسف الشديد يعني samahani, lakini ni kweli.
Naam, naam. Lakini ndio ukweli. Nyie stahamilini tu, ndio ukweli, ndio ukweli, stahamilini.
Kuna مثال عمان، تكبر مثال، kuna قابوس رحمة الله عليه، سلطان قابوس رحمة الله طيب الله ثراه، Ali في سيح الشامخات katale ile kwa قصة ile mambo hawadith imezidi Omani.
Allah yarhamna. Amin.
Watazamaji wanapunka story hii.
Naam, naam.
Sipunki mwaka gani takriban, lakini alitaja kuna hii ni afa imetumedamir.
Hapa mpendwa mtazamaji, ndugu yangu, kusudia ajali za magari katika barabara za Oman zilikuwa zimebobea, zimekithiri sana mpaka na hayati Qaboos akawa amesema nini?
Hiyo ni lazima tuimalize kitu au tustopisha mambo haya.
Ndio.
Nikatoa ruya. Sasa baada ya kutoa ruya ni shurta, yani mashallah alaihim, wamelifanya maplan, wametia marada, wametengeneza manjia, wametaza, wametoa makanuni.
Wamekataza simu za mkononi.
Sasa wameanza kufanya plani makali.
Ndio. Makali. Atakayekuwa amebeba simu ya mkononi ukacha aendesha gari atakaa jela na faini. Naam.
هي kama punga shara albatna, ile khati ya batna, ya njia ya batna barabara inaelekea Dubai, ni leo zile ma crossing oh mpaka ufika Dubai ma crossing na kwa accident sana chungu zima ma accident.
Ndio, barabara naam. Naam.
Plan wamefunga zile ma crossing, imesaidia sana, na umetia rada kila kilomita 2, imesaidia watu kupunguza spidi.
Ndio. Naam. Naam. Kweli.
Fa yote imekuwa plan.
Na kweli ukiangalia akhi Ahmed, kama utaniunga mkono, tulikuwa tunasoma manamba ya kutisha, manake idadi ya watu wanaokufa ni sawa sawa na watu wanaokufa vitani, Sheikh. Tulikuwa tunasoma namba 2500, watu 3000 kwa mwaka wanakufa kwa maajali ya magari.
صحيح للأسف.
Lakini leo hata yakadu la tasma, yani imefika hatusikii kabisa mambo ya ajali kubwa kubwa isipokuwa nadra. Yani imekuwa tumerudi katika hali ya kawaida. Yote kwa sababu ya nini?
تخطيط، kupanga.
Kujipanga. Allahu akbar, Allahu akbar.
هذا مثال انه kwa nini انه تخطيط kujipanga muhimu sana.
Ndio, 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 ndio.
هي بس مثال بسيط، na kuna مثال nyingi sana kuna إذا كان kwa مستوى شخصي طبعا kama time inaruhusu niweze kusema قصة yangu.
Na inakuruhusu Sheikh. Uwanja wako Sheikh.
فمية في 2017 2017 اللي كان كل قصة اللي مازا stress sana, mko sijui nataka nini, lipotea yani nyumbani, beti, msikitini, wazee, then what?
Na imeisha. Kwa hivi haya ndio maisha yangu nayoyataka mimi.
فندو كان كوم اللي فanya ile meditation, mijiuliza swala, mitذكر الحديث كالقصة الحلقة الماضية إن ثلاثة انقطع معك سوف انقطع معك إلا عن ثلاثة: ابن صالح وصدقة جارية وابن ابن صالح وصدقة جارية وعلم ينتفع به.
Naam. Naam, sadaka. Naam. Naam.
فمزpunguka hizo, ذكرت هذا الحديث وأنا في التأمل يعني.
Naam.
من 2018 nimeanza kusafiri, najitafuta ndaka nini, ruya yangu kwenda kufanya nini. Ndio maana mi decide fi 2019 في شهر 2 nilipata ruya yangu إنه طبعا nisaidie wale vijana.
Ana. Aha. Lakini kabla ya kuendelea kwa Ahmed, samahani sana, mimi nahisi kwamba ulichukua hatua ya kutaka kubadilika na kubadilisha. Ina maana haukutosheka kwamba mimi nipo sawa sawa au niendelee na uvivu wangu. Hapana, uliona kwamba unakarahika, unakereka kwamba uko ovyo ovyo, ukasema hapa lazima nifanye kitu ambacho kitanitoa katika kisima hichi, nipate kuona ulimwengu, nipate kujipanga.
الإمام الشافعي قال في
Unaonaje Imam Shafi'i, tumseme au tuzungumze baada ya mapumziko inshallah? Kwa Ahmed.
إن شاء الله إن شاء الله.
Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona tunaanza kujipanga vizuri na ndugu yetu mpendwa ustadhi wetu Ahmed Al-Barwani, lakini pia ana mengi ya kuyasema hapa katika kipindi chetu cha Nijuze, lakini pia baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo na cha kupendwa cha Istiqama, tutarudi baada kidogo inshallah.
Mm.
Nijuze, kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chenu cha Nijuze, tukiwa bado tunajuzwa mengi mazuri ya kujipanga katika maisha yetu na ndugu yetu mpendwa Ahmed Al-Barwani. Karibu tena Sheikh.
حياك الله شيخ.
Naam, Al-Imam Shafi'i.
الإمام الشافعي قال فسافر ففي الأسفار خمسة فوائد:
Safiri katika safari kuna faida tano.
تفرج هم،
Kuondoa hamu ulionayo,
اكتساب معيشة،
kupata maisha au kupata sababu za maisha, kujifunza adabu na tabia.
خلق وآداب، وصحبة ماجد.
Naam, na vile vile kusahabiana na watu wazuri.
Sasa kama ulivyosema ile suala ile kusafiri, utapata kuona ile dunia, kujifundisha kwa mambo vile.
Safiri ujionee.
Ile ndio ile Sana min al-maghrib ila sharq nimejifundisha vitu vingi sana.
Naam. Kumtafuta Ahmed Barwani yuko wapi?
Kumtafuta Ahmed Barwani kwa wapi ni kuzaliwa upya.
Naam. Na
Ilikuwa ruya nilipata alhamdulillah bitawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. الرؤيا nilipata
vision, mtazamo wa mbali.
ni ruya انه mia nijifundisha yani atawar min nafsi,
Ujiendeleze.
arafa min nafsi, nipate kusaidia wengine, rafiki zangu, ndugu zangu.
Jiinue. Aha. Shukran, shukran, shukran. Jazakallah khair.
Hiyo ilikuwa risala yangu.
Aha.
Sasa ruya nifanye nijenge madrasa kusaidia wale vijana, na hasa ndio target yangu sana vijana, kuwasaidia vijana wapate kusaidia nchi zao.
Aha. Allahu akbar.
Hii ndio ruya
Hapa inanijia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alisema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora ni yule mtu bora kwa watu ni yule ambaye anayewafaa zaidi.
للناس.
Allahu akbar.
فمtoka 2019 ndo mwaka nilipata ruya yangu shahr 2 تحديدا. Lirudi Amani mianza خلاص lazima niwe coach, lazima niwe trainer, nipate kuwafundisha watu المعلم، كاد المعلم أن يكون رسولا.
Rasula, naam, naam.
فندو أعمل لآخرتك، أعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، وأعمل لآخرتك كأنك تموت غدا.
Abada. Ishi kwa ajili ya dunia kama vile utaishi milele, na ishi kwa ajili ya akhira yako kama utakufa kesho.
فمeanza kuplan. هل plan yangu lile nimeandika plan في 2019 imefuata بالحرف؟ لا،
Aha, ukaona kwamba haujajipanga vizuri.
sijipanga, nimebadilisha sana. Nimefanya kabla masomo yangu, nimekamilisha masomo magister kabla masomo yangu, من ضمن plan yangu, kwa mpango wangu nikamilisha masomo yangu, nipate shahada ya mambo ya training, nipate shahada mambo ya coaching, nijifundisha, مثلا أنمو، أتطور من نفسي
Aha. Ujitoe kule chini uje kule juu. Naam.
from point A to point B.
B.
Vipi tafika? Fanikuwa nahitajia nikamilisha masomo yangu, nihitajia niingia ma courses, special courses nipate kufundisha watu, nihitajia ino أصلا nifanye company yangu.
Allahu akbar.
Fa vitu vingi nihitajia yani nizifanye mimi mwenyewe kwa nafsi yangu, nijipange nipate kuifanya.
Wanasema kama ukitaka kitu kifanyike vizuri kifanye mwenyewe, na hicho ndio ulichokifanya wewe.
Shukran. طبعا التوفيق بيد الله سبحانه وتعالى اولا واخرا، لكن kuna watu wengi wamenisaidia,
Taban kabisa kabisa. Kuna mikono mingine, kuna fikra, kuna ushauri.
kuna mikono mingi sana watu wamesimama na mie, واحد فيهم انت شيخ.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا kunipa fursa nije kuna istiqama ile قناة الحلقة اللي الماضية اللي ile halqa ilifungua vitu vingi sana kwa afaq ukhra.
Naam, kipindi kilipita. Naam. Afaq. Allahu akbar.
Yani hiyo, na kuna wengi mashallah, kuna Ustadh Ali, kuna Ustadha Munira, kuna watu mashallah, yani watu wengi wallahi siwezi yani kuwa مقصر,
Allah, salut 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 wote hao. Wala tansaw alfadla bainakum.
lakini mashallah kuna watu wengi. Kuna boss wangu wamenisaidia hivyo hivyo, kunipa ruhusa niende kunikamilisha masomo, anipe livu.
Ndio. Na hapa ni risala, message ya moja kwa moja, barua ya moja kwa moja au ujumbe wa moja kwa moja Ustadh Ahmed, kwa waliokuwa kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo. Mnapomuona kijana ambaye labda ameanguka, muokoteni. Ana himma ya kutaka kuwa kitu fulani, lahu sha'nun fi mujtama, msaidieni, mvutieni kutoka kule alikotoka, muinueni. Unaweza kwa ushauri, kwa ufadhili, kwa pesa, kwa fikra. Huenda huyu kijana akawa siku fulani akawa ni mtu mwenye kuhudumia jamii yote.
صحيح.
Na sadaqa.
الكلمة الطيبة صدقة.
Na
Sometimes watu wanahitajia si mkono, si wallahi ni kalima tu, kalima
kalimat. Na usiende hivi, nenda huku utafanikiwa basi.
بس, au well done, bravo, تشجيع، تحفيز.
Allahu akbar, bravo. Na
Kuna تحفيز داخلي na kuna تحفيز خارجي. Kuna ndio tusaidia kwa tarjama, تحفيز داخلي، تحفيز خارجي.
Yani kuipa hamasa hii nafsi kiundani na nje vile vile.
Kinafsi hivyo hivyo. Sometimes mwenyewe una lazima ujipe hamasa, usitaraga watu wengine kupa hamasa.
Ndiyo, ndiyo. Hapa linanija swali muhimu sana shekhe, katika wakati huu, yani una haja gani kuepukana na watu ambao fikra zao ni hasi? Maanake wao atakufungia tu mlango, unajua nikienda kwa fulani atakwambia la, haliwezekani, la, wewe Ahmed, wewe basi ndio utakuwa hivyo. Watu hivi Sheikh Ahmed.
Hao watu wengi sana.
Ehe.
طبعا لا يخفى kuna hasad, kuna nas hawapendi khairi wako, lakini fi المقابل kuna watu wana khairi, watu wanapenda kusaidia.
Naam, ndio. Naam. Mimi nazungumzia swali langu hapa Ustadh Ahmed, vipi utaweza mtu kujiepusha na hawa ili uhakikishe kwamba una songa mbele?
دائما يقول لك طنش تعيش تنتعش.
Kama sema fumbia macho, zibia masikio, warudi nenda mbele.
توكل على الله. Hawa watu مثلا yani za hakujui kama mie nilivyoanza hamna mtu ananijua, hasa mambo ya coaching na training, hamna mtu anataka kuingia courses zangu, hamna mtu anataka kuchukua service zangu, hamna.
Ndio.
Manake دائما ال trainee will always be a trainee. Kuna makula ile mtu la trainee asini mutadarrib alokochiwa atakuwa always hivyo hivyo, mwanafunzi atakuwa always mwanafunzi, mtoto wako mdogo mchanga atakuwa always mtoto wako hata akizeeka.
Coach yule anayekochiwa. Naam, naam, naam. Ni mwanafunzi. Mtoto wako hata kizeeka. Naam, naam.
Sasa yule kafunga mlango akakukataa au kakataa kusaidia, hakujui
Naam, naam. Wala hajui hamasa zako za ndani.
wala hajui wewe unaweza kufanya nini, lazima atasema la.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Na pengine kuna hasad fi الموضوع والله أعلم lakini la hakujui na hakupi fursa.
Kuna nafasi gani katika upande huu Ustadh Ahmed kufanya mambo yako siri siri pale mwanzoni, kama alivyosema Mtume, istainu biqada'i hawaijikum bilkitman?
بالكتمان
Kwa vipi usiri gani hapo unatakiwa uwe nao mpaka uhakikishe kwamba umefika level fulani afu ujitangaze?
Hakuna siri بالنسبة لي شخصيا، hakuna siri, ni fata sunna, fata hadith الرسول صلى الله عليه وسلم waqdu hajakum bilkitman, fanya yani abhirhum bi'amalik wala tabhirhum bikalamik.
Sallallahu alaihi. Naam, naam. Allahu akbar. Vitendo, vitendo na vitendo na vitendo, sio wasema Waswahili redio ya mbao.
Maneno la خليها مستورة. فأعمالك yani ile vitu ile kazi zako unazifanya wewe ndio wacha zizungumze.
Naam.
Mimi daima nawaambia hasa wale employees wako na mie, nawaambia jamani, wewe sasa hivi wewe unahitajia company
Aha, unataka naye vile vile awe ana mtazamo wa mbali, asiendelee kuwa mfanyakazi mmoja wa maisha yake yote.
we بالضبط، لكن لا في البداية kwa mwanzo ukianza kazi wewe unahitajia company، company hakuhitajii
Aha, asante, asante.
mwanzo unaanza.
Naam, naam, naam.
Fanya jitaha, jitawar, jiendelee, upate company kuhitajia wewe, so wewe uhitajia company.
Unatafutwa na makampuni wanakutaka ufanye kazi kwao.
Wacha company ndio kuhitajia wewe, si wewe unahitajia. Ndio lazima binadamu kama unasema huyo mlango anafunga, maana yake hakuhitaji.
Allah. Naam, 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 naam.
Siku akikuhitajia au
Ukishajiendeleza ukawa tayari umebobea katika fani fulani, akakuhitajia atakuita tu.
yeye atakufuata wewe, wewe humfuati tena.
Allahu akbar.
وطبعا لا نتكبر على الناس، وهذا شيء ضروري مهما عظمت وصرت من مناصب ukipata macheo nini, usitakabbar.
طبعا طبعا. Man tawadha lillahi rafa'ah. Naam, naam.
شكرا جزيلا، لأن التكبر يعني inadamar.
Kabisa kabisa
Usisahau ulitoka wapi.
kabisa kabisa kabisa.
Mahma ukifika min ilm wa mal wa manfaa, usitakabbar ala nas na punguka umefika umetoka wapi.
Allah, yani wewe kumbuka, hata kama ulikuwa unasafisha viatu vitaje katika mihadhara yako. Mimi nilikuwa msafishaji viatu mimi.
Yeah, mko nauza mishkaki, mambo ya gesi.
Na sio kana kwamba ninadharau hizi kazi.
La la, bilaks, ilinifundisha vitu vingi sana.
Kazi sharif, luqma halal. Allahu akbar.
Wallahi ilinifundisha vitu vingi sana. Yani kayo mambo ya kama kombe taxi, mambo ya gesi, mambo ya kuuza mishkaki.
Allahu akbar.
Nilipata pesa nzuri.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na nafsi imefundisha vipi nijitegemee nafsi yangu.
Naam.
Nilifanya kazi ya waiter hivyo, la bilaks, naftakhir mie kama nifanya kazi hizo.
Naam. Udereva taxi nimeufanya pia. Hii ilinifanya nijue kuamiliana na watu wa kila aina. Darsa pia hiyo. Naam.
أنا حتى اللي fanya kazi hotelini mambo ya waiter mie.
Allahu akbar.
Ile kusimama 9 saat akhu sheikh. Unapeleka chakula, urudisha chakula, wallahi ilifundisha na hasa yani utakuwa utakuja yani itakuja nini njaa, بتحسب يعني بتحس بالجوع.
Unakiona chakula kinaenda narudi, unakipeleka tu.
Wewe unabibeba na una njaa unakibeba chakula. Hii imenifundisha sabr.
Allahu akbar.
Na chakula chochote mko zamani kusema kweli mko naringa kwa chakula mimi.
Yani sipendi na kitashi na ringa ringa kidogo. Hiyo kazi imefundisha kichochote halal mbele yangu.
Kula. Kwa Ahmed, vitu vya kuzungumza katika kipindi cha leo ni vingi. Labda tuende katika khati, katika mstari.
Naam.
Kwa nini mtu ana haul kupanga na kupanga, lakini mwisho wa siku anajikuta kwamba plani zake haziendi sawa sawa au anafeli kabisa?
Hiyo swala nzuri sana Sheikh. Ma fi shay madhmun, hakuna kitu guarantee 100%.
100%.
Hakuna kitu guarantee.
Ndio.
Lakini better to have a plan than not to have a plan.
Ni bora uwe na mipango au plani yako kuliko kuwa hauna kabisa.
Kama bidaya halqa hii mkwambia Sheikh, unaweza kukhatat au fan alkhata ala alwaraq. Niseme kitu au fan kukosea kwenye karatasi.
Kwenye karatasi.
Utasave pesa, utasave time, utasave juhudi badala ya kuenda kulia kushoto.
Naam. Kwa sababu plani yako iko wazi.
Utasave vitu vingi sana. Iko wazi, umeandika, unaiona mbele yako.
Ndio.
So unaifuatia hiyo plani. Sasa sometimes kama umesema, maanake umefanya mpango lakini imefeli.
Kwani sina kwa hivi Sheikh?
طبعا الارزاق بيد الله، ولكن pengine amefanya kitu khata.
Kabisa. Sasa utahitajia nini hapo kwa Ahmed ili usahihishe kosa?
Adi kama ulivyosema, naisahihisha makosa yangu.
Allahu akbar.
Ni kitu very simple.
Naam.
Kuna mabda kwenye idara inaitwa almuruna.
Ulaini katika utenda jambo.
Umeona kama njia yako haiendi, badilisha.
Kuna kwenda hivi haikufaa, badilisha.
Badilisha. Lazima you don't have to insist kama njia hii خلاص
Silazimishe.
يا خلاص يا أخي haifa, haibadilisha.
Haifai. Na
Mlango huu umefungwa, kuna Allah subhanahu wa ta'ala بيفتح لك 100,000 باب.
huenda akhu Ahmed labda plani hiyo imemfaa Ahmed, haijamfaa Rashid. Umeona Rashid au Ahmed kaenda vizuri sana mpaka mashallah akafanikiwa. Sio sharti hiyo plani itamfaa Rashid Sheikh.
Kama المثال umetaja sasa hivi, ma yanfa'u lak qad la yanfa'u ma'i wa ma yanfa'u ma'i qad la yanfa' ma'i.
Aha, yani size ya kanzu yako hainifai mimi Sheikh.
Abadan, hata kofia tubadilishana.
Kabisa. Naam.
This is a concept إنه you have to be flexible.
Yes.
Lazima yani ulainishe plan yako, ubadilishe na ureview kila mara.
Ndio.
Ndio maana baada inshallah, baada break inshallah, the next break tataja the concept of 5 steps of proper planning of project execution. Ni 5 steps. Una mashru'a yote au project yote, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini project. Kuna project yote lazima it goes through 5 steps.
Kila kazi inahitajia yani hatua 5. Kila jambo.
Hii concept ilitoka kwenye Project Management Institution, PMI Institute. Ni international organization which is recognized duniani.
Ya kimataifa, ya kimataifa.
Inajulikana duniani. Na mtu ana shahada ya PMP, Project Management Professional, anafahamu hiyo 5 steps exactly vipi kufanya project yako.
Sasa tuna bahati kubwa sisi watu wa Istiqama leo tutapata kuzijua kutoka kwako Sheikh. Barakallahu fikum.
Insha Allah.
Naam.
خلينا ما دام متاجة قناة استقامة، خلينا نتكلم عن قناة استقامة أو بعد break.
La, twende, endelea, endelea.
مثال عن قناة استقامة ni ما شاء الله ميونا رؤية إنه تكون الرائدة في الإعلام والمجال هذا، تكون you pioneer kwa mambo haya، صح؟
Naam. Ndio.
Ilianza
Ndio.
fikra na أنتوا اجتمعتوا مع بعض من plan إنه ndaka kufika marhala hii.
Ndio.
Sasa kufika marhala hii lazima kitu cha mwanzo ufanye إنه uchukue muwafaqat, tasrih.
Vibali mbalimbali.
Kuna fulani lazima nijenge pahala, ile muwafaqat unazichukua.
Naam.
Hiyo fikra initiative unaanzisha, خلاص kuna ru'ya istiqama تكون رائدة في مجال الإعلام والنشر الدين والثقافة في مجالكم المتخصص.
Ndio. Naam.
خلاص na plan hii رؤية، الحين لازم نفanya plan. Na أنا متأكد، na sijauliza swali kabla، lakini متأكد وقد أشهد إنه أنتم جلستوا مع بعض وخططتوا لهذا من الألف إلى الياء.
نعم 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 نعم. نعم نعم.
Ndio hiyo stage 2 بالضبط.
وما زالت هناك رؤى كثيرة na bado tuna plani nyingi za future.
Na plani.
Naam.
Sasa mianza kuplan Mmefanya ma meeting, mmekaa pamoja, mmeandika mahdhar ijtimaat, nuqat, nahitaji nini, rekebisha, la hii haifai, hii studio umeifanya hiyo.
Ndio. Sahihisha, rekebisha.
Kuna design au la tunahitajia, kuna basement kubwa pale, kuna building ya Istiqama inahitajia, kuna studio mbili tatu nne, tunafanya design بالضبط.
Ndio. Sound system, mataa, nini, na.
Tunahitaji nani, kuna tunahitaji mtu wa kamera atupige picha, kuna mtu wa micro studio, professional, ma engineers, zote within the plan, which is stage 2
Na. Kabisa. Na. From A to B.
B, that is stage 2, fikra ثم تخطيط.
Na. Na.
Sasa mmemaliza ما شاء الله قناة istiqama, imefanya ruya, imeleta watu wana sponsor, imefanya kila kitu. Mnaanza الحين خلاص everything is ready, everything is on the table.
Na.
What's next?
Podcast.
Yes, kabla podcast ni execution, which is stage 3.
Aha. Na.
Mnaikifanya kitu hicho
Kutenda sasa yale yaliyokuwa yamepangwa.
kutenda. Ni podcast kama ulivyosema, kuna taswir, halaqat, kuna baramij ukhra, yote ni execution min ضمن الخطة اللي أنتم mmeifanya.
Naam. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Baada ya execution الحين kuna stage 4, mnajitizama hal mwendo اللي mnakwenda nyie صح am khata,
Sahihi au kuna makosa na mengine sawa, baina albaina ya makosa tuyarekebishe, mazuri tuendelee nayo.
lazima tujiadilishe. هي بالضبط ndio wangu basi المرونة, lazima ujilainishe, you have to be flexible انه hii plan tunaifanya صح.
Na tena plani hiyo Akhu Ahmed, nafikiri labda lazima iendane na wakati. Hatuwezi kufanya kitu katika miaka hii kinachoendana na miaka 70s.
Exactly, مواكبة العصر.
Aha, kuendana na wakati.
الحين kuna mtu atumia Nokia Arnubi ile si ile Abu Toja, kuna mtu atumia
Abu Toch, Abu Begli. Hamna. Hamna. Au zile simu za kizamani hamna tena.
القاتل
Hamna, hamna, hamna.
siku hizi خلاص teknolojia ni technology inatu force either personal au company انه نواكب العصر، tuende na wakati, lazima to accept technology.
Na tulazimisha. Tuende na wakati, naam. Ndiyo.
فهي stage 4 kama kwambia ni ال monitoring and control, kuraqab, unajitizama هل plan yangu inakwenda صح ولا لا.
Naam, Aha.
Baada you guarantee that you adjust yourself, unajiadil nafsi yako, masari yako.
Ushajipanga vizuri.
خلاص انه أمور كلها كده 100% الحمد لله بتوفيق من الله سبحانه وتعالى, you close the project.
Naam.
Closing the project si unaifunga studio, watu wanafahamu ghalat.
Unaonaje hili tuwafahamishe watazamaji baada ya mapumziko mafupi kwa Ahmed?
ان شاء الله
Nafikiri linataka ufafanuzi zaidi, sharh zaidi.
ان شاء الله ان شاء الله.
Mpendwa watazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi ya pili, lakini pia tutarudi baada kidogo kumsikiliza ustadhi wetu Ahmed Al-Barwani, kochi wetu na kipenzi chetu Ustadh Ahmed Al-Barwani ana mengi bado ya kufikisha kwako ili tuendelee kujipanga vizuri zaidi inshallah. Kaa hapo hapo kwa channel yako cha Istiqama. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi chetu cha leo kizuri kabisa ambacho kinazungumzia swala zima la kujipanga. Umetoka wapi, umesimama wapi na unatakiwa uwe wapi katika mustakbali wako huko mbeleni, tukiwa bado tupo na ndugu yetu Ahmed Al-Barwani. Karibu tena sheikh.
حياك الله شيخ.
Coach Ahmed.
نعمين شيخ راشد.
Barakallahu fik, mkono kwa mkono mpaka peponi. Naam.
يدا بيد بالجنة.
Ila janna. Naam, stage 5.
نعم.
Naam, jambo la tano katika mambo yetu ambayo tulizungumzia kabla ya mapumziko.
Kama vilivyosema انه mwanzo unaanza الفكرة initiation اللي هو ال concept, alafu unaanza kufanya planning, alafu baada ya planning una execution, unaifanya kitu hicho, alafu unaanza unajitizama hal mwendo unakwenda صح ولا غلط, unajijust kama unaona you going wrong way, alafu خلاص kama kila kitu 100% you closing the project.
Planning. Naam. Nzuri, naam. Hiyo closing sasa hiyo vipi unafunga manake
Funga project si maana unafunga studio ولا خلاص, لا, you're shifting from a project to operation.
au unaacha kazi yote uliyoifanya? Aha, naam.
Kuna difference between a project, nisaidia kwa tarjama, na operations.
Ile kazi na kuitendea kazi ile project yenyewe.
Yes. Sasa kila kitu maanake kuijenga hii studio kana Istiqama ni project, na operation na خلاص it's a continuous حلقات, بث, تطوير, ni operation, it's a continuous process,
Naam. Naam, naam. Continuation.
continuation of the project.
Inakuwa wanasema Waswahili inakuwa kitu endelevu.
بالضبط، خلاص unaendelea hiyo project ila ajala musamma.
Naam. Ndio.
Ndio kuna difference. الحين تقبل mfano عن الزواج، na hasa موضوع حساس يعني كده، موضوع يعني najua sitatuwarrat sia nyumbani.
Aha. Labda uifupishe kidogo kwa sababu hapa kuna mada muhimu sana na ningependa vile vile tupate kuijua.
زواج، mtu kataka kuoa في البداية ana yani katia nia ni fikra kuoa, anachukua muwafaqat kwa wazee, tasarih kwa wazee, anafuata الأهل اللي هو anafuata اللي anataka kumposa, anaweza kuposa, achukua muwafaqat kwa wazee wake wakubali, alafu anaanza kufanya plan ya ku plan, wanafanya plan vipi watafanya harusi, lini harusi, nani wataalikwa, wapi, ngapi, mahari, yote ni planning.
Ndio. Ehe. Naam. Anaenda kuposa. Ehe. Wakubali. Ehe. Malka aql khirani ni nini? Naam. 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 Ehe.
Alafu ndo inafanya execution, unaifanya hiyo harusi, alafu unaitizama kwenye harusi, pengine kuna chakula kasoro, kahawa haijaletwa, halua imesahauliwa.
Naam. Naam, kweli kabisa.
Fana just kama yalla, kama hakuna kahawa gawa maji tu, twende tu.
Naam, twende.
Alafu خلاص يعني الحمد لله ما شاء الله kila kitu is going smooth, you're closing ile خلاص ni إغلاق المشروع، ni harusi خلاص isekamilisha.
Naam.
الحين ينتقلون يعني ولي الزوج، الزوج والزوجة ينتقلون إلى البيت.
Walioana. Naam.
الحين it's a continuous operation.
Ndio.
يحافظ على العشرة الزوجية، maintain ورفقا بالقوارير، يعاملهم بالإحسان، يهتم فيه ويرعى.
Maintain Naam.
يعني عليكم دائما الدعاء، منكم المال ومنها العيال، فلازم أنت تصرف على أولادك وعلى أهلك، إنه ukipata watoto unawalea.
لا. Haya. Naam. Mke anajua haki za mme, mme anajua haki za mke, haki za watoto.
فني continuous operation, na itatokea مشاكل صح؟
Naam. Sahihi.
Unaji adjust, نشوف يا ماشي، una adjust yourself.
Chumvi ya maisha.
Na hii project ya mazawaji na نفس الشيء، kuna project ya masharia na makubwa kubwa, idha كان ikiwa nchi au ikiwa hata zawaji au hata kununua gari.
Naam, ndio. Ndio. Naam. Na hapa nakuja swali muhimu kabisa la kumalizia kipindi chetu akhui Ahmed, vyombo au vifaa ambavyo vitanisaidia mimi katika kujipanga ni vipi ya Ustadh Ahmed?
Mie tafocus kwa hiyo swala جدا جميل صراحة، لكن I will focus on two vyombo au أدوات، two tools vile lakini imenifaa mie shakhsia na imefaa watu wengi sana, na hasa as a coach mimi naitumia sana hizi two tools au vyombo viwili
Utazingatia vitu viwili zaidi. Aha. Ndio. Bahati yetu ya akhi, tutazijua na sisi inshallah leo.
insha Allah.
Aha.
Ya mwanzo inaitwa Grow Model, Grow, GROW, na ya pili SWOT.
Aha. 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 Maana yake nini?
Grow Model ni kila harfu ina maana.
Aha. G.
G goal,
Goal. Lengo.
R reality,
Ukweli, uhakika.
O options,
Khiari.
W way forward
Nena mbele. Au maana yake okay, kitu gani?
au what's next,
Ni kitu gani baada ya hiki? Aha.
what's utafanya nini.
Utafanya nini?
Sasa kana tazungumzia habari ya grow model, mie as example takupa habari yangu mie شخصيا au hata yani خلينا نذكر شخصيا، sitaki kuingia mambo kidogo siasa.
Naam. Naam.
Mie shakhsia nilikuwa na hadaf, goal, nilikuwa coach mudarab, lijitizama nafsi yangu, imeandika goal yangu.
Lengo.
Sasa reality ilikuwa niko mie sasa pale لكن الوقت اللي كنت فيه هذيك الوقت يعني reality sijafika, sina المقدرة au uwezo nifanye training au coaching.
Wakati ule ukweli wako. Aha. Lakini lengo lipo limeandikwa.
Lenga goal iko, reality niko hapa, niko out of 10 niko 3, naitizama sijafika.
Aha. Unalitazama tu hivi. Aha.
Suala na vipi tafika hapa?
Aha.
Sasa nimeandika options, option 1, plan A, plan B, plan C, plan D, nipate kufika pale.
B plan C. Ikishindikana hili lipo hili, ikishindikana hili lipo lile.
Ndo nilifanya mwanzo, nitaka kukamilisha masomo yangu, what is the options, niingia courses, mambo ya specialized, mambo ya training nini, ni options.
Aha. Aha. Focus. Aha.
Lakini hizo options zote mbili nimezifanya, pengine sio lazima ushikilie basi option moja, unaweza kuchukua zote mbili tatu na
Aha. Hili linakuja katika sala kujipanga tu. Unaweza kuweza mawili, unaweza kuweza matatu.
unavyoweza wewe kwa uwezo wako.
Na sio kana kwamba wanavyosema Waswahili mshika mawili moja uponyoka. La, sio sharti, sio sharti. Sio sharti, sio sharti.
بالضبط. خلاص يعني المثل يقول عصفورة في اليد ولا في الشجرة.
Na 10. Naam.
يا أخي Wacha hiyo kafuate, wacha hiyo asfuri ya mkononi, wacha hiyo ndege ya mkononi, wachukua wale ndege wale kwenye mti. Kuna 10 kule.
Dunia nyingi, dunia ina mambo mengi, milango mengi na.
Dunia. So lazima insist kama kitu hicho خلاص. Na kwambia kuna watu wengine they are very strict, خلاص hatakubalisha
Dunia yote hii anaifanya kama na Allahu akbar.
hichi na hata kufungua milango mingine. Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah subhanahu wa ta'ala raziqun ya karim wasi'a.
Wa ardullahi wasi'a, yeye mwenyewe kasema.
Ya akhi اطلع سافر شوف الدنيا.
Empty your cup.
Empty. Kuna watu hawataki kwa empty kabisa.
Empty your cup.
Siku hizi concert usitumie cup kabisa.
Tuende kwa sababu ya wakati ya Ahmed.
Kuna model ya pili الحين after I put the options I go for the way forward. Nachagua option gani nifahamie baada hii.
Ya baada ya hii.
Kuna option number 1 2 3 4 5, nachagua 3 out of 5 inanifahamia kwa uwezo wangu na naona kitu hichi ni the best for me.
Aha, usichague yani ovyo ovyo. Sema hili ndio litafaa makdara yangu, elimu yangu, uwezo wangu.
La. لكن kuna shart istishara wa istikhara.
Aha, Allahu akbar.
لا ننسى الله سبحانه وتعالى، نستخير ونستشير.
Istakhir. Hasa ukiwa na kheri zaidi ya moja, hili au hili, unasema bora nimshauri Mwenyezi Mungu wa istikhara.
كذلك نستشير الناس أعلم من وأسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui.
لازم tuulize, kama صح إن أقضي حواجكم بالكتمان، ولكن في نفس الوقت لازم tena kuuliza wale wanajua zaidi kuliko sie.
Sana, naam, naam.
Tuchukue mashura yao, tuchukue rai yao, pengine yeye kaipitia kitu hicho wewe hujaipitia.
Kabisa kabisa. Na anajua zile tahadia, changamoto ambazo amepitia na vipi alizikwepa.
Ndio maana sio coach tuko. Na kuna shuyukh kadhalika yaftuna fi umur yata'allaq bidinana wa hayatna.
Dina, naam, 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 naam.
Hiyo ni grow model. ده خلاص I choose and then I go way forward. What's next? I do it. من W.
ما شاء الله تعالى.
Hiyo ni grow model. الحين kuna SWOT model.
SWOT, S W O T.
SWOT. Strength, weakness, opportunities, threats.
Oh, strength, power, nguvu.
ايوه.
Alafu weakness, udhaifu.
Weaknesses na opportunity, فرص،
Khiyari, furas, fursa.
na threats, مخاطر.
Makhatir.
Hizi ni forward.
Jambo ambalo ni changamoto ambazo unazipata katika safari yako.
Naam. Strength ni nuqat quwa yangu, ni nguvu zangu nini.
Unajitambua wapi nina nguvu zangu mimi.
Ukipata nguvu zako tatamasak biha, unazika usizifarat خلاص, na unaziimprove bado, so unaziwacha, unazishika na unaziimprove.
Shikamana nazo hizo. Ndiyo. Ndiyo.
Uandika takriban خمس, yani la aqal, laysa aqal an khamsa, usipungue an khams nuqat quwa, lazima uandike. طبعا ما شاء الله kila mtu ana nguvu zake na dhaifu zake na fursa zake, lakini jitahidi usiandike 5 ila unaweza kuandika up to 10 yani it's fine, lakini kwa nasiha kwa andika 5 نقاط قوة, nguvu zako uziandike 5, na ufanye plan, mpango vipi utazihafadhi hizo نقاط قوة
Tano, tano. Aha, zisipotee. Uwe nazo katika safari yako.
zisipotee. مثال أنت حسن ما شاء الله تحسن قراءة القرآن وتلاوته، ni quwa.
Kuwa hiyo.
Vipi tazihafidh, vipi taihafidh hii ala qiraat alquran wa tilawatihi?
Naam.
بالماذا؟ بالتدريب والتلاوة والتكرار.
Watikrar.
Yani mfano tu نقاط قوة انه انت اجتماعي كثير، لو ما شاء الله unajulikana, una jura, unazungumza na watu wengi, نقطة قوة.
Ndio. Jura.
Vipi utaitamasak kitu hicho? So lazima uji practice, ufundisha watu wengine vipi practice
Naam, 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 naam.
hiyo, unatamasak pia.
نقاط القوة labda unajuana na watu wengi. Ni نقطة قوة kadhalika, alaysa kadhalik?
بالضبط. Unaweza kuna mtu mashallah hajui watu, lakini ana ilmu na manfaa na anaweza kufaidi watu wengi.
Ndiyo.
Unamchukua huyo mtu na wewe unamweka jambi yako, yani sahibe, unaendea kwa wale watu wengi wala wana nguvu, wana sulta, wana qararat, ashab nufudh, ashab mal, wanazo pesa, wana qararat.
Karibu yako. Aha.
Unamchukua unaarifisha kwa yule mtu, unamjulisha apate yeye kujuliana na apate yeye kuanfaa watu wengine.
Namjulisha. Naam, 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 naam.
هي بس مثال بسيط يعني. طبعا kuna تحليل, kuna mambo we do analysis mambo haya.
Subhanallah, subhanallah, akhi, kipindi kinakwenda haraka, zibaki dakika 3 akhi Ahmed.
ما شاء الله. زين خلاص ندخل على نقاط الضعف.
Naam.
نقطة الضعف انه لازم ufanye mpango انه vipi راح اتغلب.
Yani hapa anazungumzia Sheikh Ahmed madhaifu alionayo vile vile lazima uyajue.
Hiyo kama ulivyosema انه mie sina jura kuzungumza na watu.
Ni nukta dhaifu. Sina unaona haya, unaanza kidogo kidogo, unafuata watu mungkin watu wawili watatu, unajidevelop,
Labda mtu ana haya, khajal. Au unaanza kuzungumza na mawe, unayapanga mawe yenyewe, mawe yenyewe.
unajirekodi, unajirekodi voice message, video, unajirekodi, una adjust kila mara.
La, naam. Ndio. Naam. Unafuta na kingine, unafuta rudi nyingine.
Unaweza نحن مخاطر أو الفرص، فرص unastغلها، لازم يستغل الفرص.
Ndio. Ndio.
Ikija fursa lazima يستغلها. وكيف تستغلها؟ أن يجب أن تستعد لها.
Aha.
يعني unajua kuna fursa itakuja, lazima ujiandae.
Ujiandae. Kwa hiyo ujiandae.
Kama hii fursa ikija lazima nijishike, أستغلها.
Ndio, ndio.
دائما يقول الفرص تصنع وتأتي في نفس الوقت، ولكن لما تأتي يجب أن أستعد لها.
Aha. Aha, fursa zinakuja lakini zikija lazima umejiandaa kuzinyakua, kuwa nazo, kuzimiliki.
نعم بالضبط.
Aha.
آخر نقطة بسبب الوقت هو المخاطر، threats. Threats طبعا الأقدار بيد الله، pengine يعني mtu anaweza kufa, anaweza kufilisika, kila مخاطر kila dunia.
Ikiwa ni yeye au wale ambao wanafanya nao kazi, sababu za kuendeleza kazi, mmoja anaweza kufa, mmoja katoka kadha, afa fulani imetokea.
وباء، الله يبعد عن هذا الوباء، كما كورونا، zote ni مخاطر.
Amin, amin. Corona iliharibu plani zote. Ndiyo, ndiyo.
Wewe huna control, lakini lazima ufanye plan A, plan B.
Kabisa.
Ikitokea kitu hichi lazima niwe backup.
Naam.
Ndio maana unasema plan B, plan A.
Ndio maana waliojipanga vizuri katika wakati wa corona hawakufilisika, na wale ambao walikuwa wanategemea mwendelezo ule ule wa kazi zao, udhaifu, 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 wakafunga makampuni yao. Na hawakuplani plan B, plan C.
Waja plan, wamesema خلاص hii this is the way, خلاص we are okay, خلاص hatubalishi na ule inad kadhalik
We are okay, we are okay, we are okay. Na kukaidisha.
ukaidisha. La ya akhi, adjust, you have a business model, lazima ibadilishe. Haifai wakati kama unasema technology
Haifai business sasa hivi watu hawana hela, badilisha, uza chakula.
kama tumesema kama technology ile ya zamani haifai sasa hivi.
Na
Ni hapo corona ile ulikuwa unafanya zamani haifai sasa hivi, lazima ubadilishe.
lazima uende na wakati. Jazakallah khair akhu Ahmed.
عليك.
Nafikiri labda mtazamaji atakuwa amekuelewa vizuri kabisa, na nitamwomba arudie kipindi cha kwanza cha Sheikh Ahmed katika barnamiji hii ya Nijuze, akiunganisha na hiki basi anapata fikra kamili, jumla jamala kama wanaosema, ili apate kumuelewa Ustadh Ahmed anataka kutuambia nini. Jazakallah khair Ustadh Ahmed, umefikisha. Coach Ahmed umefikisha.
Jazakallah khair. حياك الله، حياك الله.
Allah jalie hayo ulifikisha na mengine katika mzani wa mema yako.
آمين.